Umnufaishe. Na yote hii ni kwamba Waislamu hatutakiwi kuchukiana. Waislamu sisi kwa sisi hatutakiwi kuchukiana, wala hatutakiwi kudharauliana. Na hata kama mtu kweli ni muovu, hutakiwi kuusema uovu wake na kuutangaza uovu wake. Ni katika mambo mabaya sana. Ndio maana kama hivyo ulivyoambiwa kwamba kama ni kweli asemalo ndio usemalo ndio umemsengenya hivyo. Sasa kama yeye ni mzinifu kweli, vile ukisema fulani ni mzinifu ndio ushamsengenya, hata kama mtu ni muovu. Lakini pia usimchukie mtu kama yeye, hata kama ana maovu afanya, muombee Mungu abadilike. Man ayyara akhahu bidhambin lam yamut hata ya'mala, anayemtia ila akamtahayariza ndugu yake kwa dhambi. Kumtahayariza sio lazima hivi, hata vile ukakaa tu ukaitaja ile aibu yake, hufi mpaka na wewe itende dhambi ile. Maanake usipotenda hiyo utatenda mfano wa hiyo. Sasa hebu angalia namna ambavyo haitakiwi kutaja maovu ya watu. Sikwambii sasa watu wema, mtu akishakuwa ni mtu mwema ndo hutakiwi kabisa kutaja maovu yake, sababu inaweza kuwa wewe kwa mtazamo wako aliwaona ni ovu, lakini kumbe si ovu. Ha? Naweza kuwa wewe kila siku unamuona shekhe anaingia katika mlango wa baa, bwana muona ingia pale na kutoka, pamoja na kwamba tumeambiwa itaku mawadhi ya tuham, sio? Lakini aingia baa, wajue ndafanyaje? Huenda kuna jambo kubwa linalomuingiza pale la kidini. Au mtu hawezi kuingia baa kwa ajili ya dini? Haweza. Unaonaje ikiwa yule mwenye baa ni mtu anakusikiza sana, lakini huwezi kuonana naye ila pale, na ukiingia pale uenda mlingania aache. Bwana vipi bwana, nimekuja kutembelea kidogo, ujambo bwana? Ah, basi jambo bwana mzee, alfu hii iache tu bwana, mimi na udhuru kidogo. Au waichukue waenda itoa huko katika mambo ambayo itakuwa hukuitumia katika, yani hukutumia hela ya haramu. Yaenda mpaka wamvuta, wamuelewesha, wamtoa katika maovu yale. Yapo hayo, hatusemi watu mwende baa Lakini twatoa tu kwamba inawezekana akatokea mtu aingia baa, wamuona, wasema ah, yule bwana mlevi yule shekhe yule, siku moja moja apiga glasi. Ha, kumbe hapigi. Sasa ushamsingizia na ushamsema vibaya mtu mwema. Au wamuona kila siku ongozana na binti, hujui enda naye wapi, hujui amwambia nini. Huyo wasema ah, yule mtu wa watoto yule, penda mabinti kama nini, angalia kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. Wajuaje kama ni hivyo dhaniavyo wewe? Kwa kusema na vibaya sio kitu kizuri, hasa watu wema si vizuri kuwasema vibaya. Lakini sasa sisi leo katika vijiwe vyetu tunatafuta ni shekhe gani ambaye hajachafuka tuanze kumchafua. Tutafuta ni mtu gani ambaye huyo saa zote anatasbihi huko msikitini tuanze kumsema vibaya. Bali kuna watu mpaka wale sahaba wa Mtume pia wasema vibaya. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kuna watu wasema vibaya. Na ukiwaambia mwatukana sahaba wasema twasema ukweli, ndio walioandikwa kwenye vitabu. Hakuna yaloandikwa kwenye vitabu ila haya. Na haya mumethibitisha usahihi wa riwaya zake, mmethibitisha. Wakitajwa vizuri mwasema riwaya hizo sio sahihi, dhaifu. Kwanza ni Abi Huraira, hiyo haifai, sababu imetaja vizuri. Riwaya ikimtaja vizuri Bibi Aisha asema hii wameitunga hii ili wamtakashe. Kwa nyinyi mtakavyo Bibi Aisha awe muovu, baba yake Abubakari awe mbaya sana, Omar awe hafai kabisa. Mwatafuta nini kwani eh? Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna nafsi yoyote itakayobeba dhambi za nafsi nyingine. Sasa kama ni kweli Abubakari alikuwa na hayo makosa, wewe yakuhusu nini? Iwe basi Uislamu ni kusema watu vibaya ndio Uislamu sahihi?
Yule hivi, yule alifanya hivi, yule alifanya hivi. Vyatungwa vitabu vizima kwa ajili ya kuwasema vibaya kina Bibi Aisha. Hasa Bibi Aisha asemwa vibaya mno huko, kwamba alikuwa akimbugudhi sana Mtume, alikuwa akiishi na Mtume kwa kumsumbua sana, alikuwa akimuudhi sana Mtume. Sasa huyu Mtume alikuwa akiudhiwa na Bibi Aisha mpaka mwajamsemea nyinyi leo na hakuchukua hatua, alikuwa dhaifu. Sasa basi ndio maana yake kwamba Mtume alikuwa ni dhaifu kiasi mtu amuudhi pia hajui kama huyu aniudhi, kiasi mtu amuudhi pia hawezi kumchukulia maamuzi, akamuacha tu. Si angemtaliki tu akaachana naye. Kama hakumuacha, hizo sababu zilizofanya asimwache mwazijua. Ukichunguza sana, atafutwaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio swahaba. Si swahaba atafutwaye, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana wale vipenzi wake ndio wapopolewao sana, Bibi Aisha, Bibi Hafsa, Saidna Umari, Saidna Abi Bakri, hawa ni vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidna Uthmani ambaye yeye ndo alikuwa mfadhili katika vita vya Tabuk, katika vitu walivyochangia watu walichangia vita vile, kulichangia jeshi, hakuna mtu aliyetoa mali nyingi kama Saidna Uthmani radhiallahu anhu. Saidna Uthmani ambaye ni mtetezi wa Waislamu, sahaba Madina, kwa kununua kisima Birumuta, lakini ndo hafai, ni katika wasiofaa sana. Ndio swali letu, mwatafuta nini kwani? Mkishawatukana hawa ndiyo dini? Na kama mwasema wenyewe, mwasema ukweli, sio matusi, ni maneno, mwasema ukweli, hakuna ya kusema bila ila hayo. Je, kumsema mtu vibaya sio kumsengenya? Au akiwa kafa ndo hasengenyeki? Mpaka kufikia kusema Bibi Aisha kazini, wakati Mwenyezi Mungu asema hakuzini. Na mtu akiitakidi kwamba Bibi Aisha kazini, au kama akisema hivyo hata kama sio itikadi yake, huyo ni kafiri. Naudhu billahi minal kufr. Sijui nani anaweza akapinga ukafiri wa mtu huyo. Ndiyo, la nukafiru ahadan min ahli alqibla, hatumkufurishi yoyote katika watu wa qibla. Haifai kumkufurisha mtu katika ahlu la ilaha illa Allah, ndivyo kweli hasa. Lakini kuna mambo akiyafanya kapinga Qur'ani na Sunna. Wewe ukipinga Qur'ani na Sunna, wewe ni kafiri. Sasa kama yupo anayeitakidi hivyo kama Bibi Aisha kazini, na kama kuna mtu asema hata kama ni huko chokomea, maana kuna kitu kinaitwa takia. Mtu anaweza kuwa huko anayosema huko chochoroni ni mengine, lakini akija hapa hadharani asema Bibi Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kimwamua asema laanatullahi alaiha. Au akitoka hapo akaenda kukaa wenyewe huko, huyo Bibi Aisha anavyotajwa ni hatari, ni ukafiri. Qur'ani imesemaje kuhusu Bibi Aisha na zinaa? Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wale walioleta uzushi ni kikundi kilicho kati yenu, maanake kikundi cha wanafiki. Mwenyezi Mungu asema ule ni uzushi. Wewe ukisema ni kweli, maana yake ni nini? Mwenyezi Mungu muongo eh? Au hakujua kwamba ule ni uzushi, sio? Sawa sawa ukisema Sayyidina Abubakar enda motoni, sawa sawa ukisema sahaba wote enda motoni ila wachache. Huku Mwenyezi Mungu kasemaje? Walladhina wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsani radhiyallahu anhum. Mwenyezi Mungu asema kawaridhia wale kina Sayyidina Abi Bakri. Wewe ukisema ni wa motoni, maanake wampinga Mwenyezi Mungu. Una Uislamu wapi hapo wewe? Yubashiruhum rabbuhum bijannatin minhu wa ridwan. Mwenyezi Mungu asema anawabashiria Mwenyezi Mungu pepo na radhi hawa kina Sayyidina Abu Bakri.
Mwenyezi Mungu kawabashiria pepo, maanake kawaambia nyinyi mtaingia motoni, wewe wasema wataenda motoni. Mungu muongo. Tena wasema kwamba wamebadilika mwisho. Sasa kama wamebadilika mwisho, Mwenyezi Mungu alikuwa hajui kama watabadilika? Au alisema vile huku hajua kama watabadilika? Yote mawili ukiyaitakidi ni kufuru. Kama alikuwa ajua kama watabadilika na akasema hivyo, maana akasema uongo. Ukisema Mwenyezi Mungu kasema uongo, wewe kafiri. Na ukisema hakujua kama watabadilika, wewe ndio kafiri zaidi. Kwa Mwenyezi Mungu hajui ya mbele, sio? Kwa jamani, tuangalieni sana. Hata kama sengine twasema la nukafiru ahadan min ahli la ilaha illa Allah, hatumkufurishi yoyote katika watu wa la ilaha illa Allah, ni kweli. Lakini kuna mambo akiyafanya anakufuru hata akawaje. Hata ukamwona kavaa nini, havae kilema kama lile dishi la antena, lakini akiyasema, kuna mambo akiyafanya anakuwa kafiri. Basi nimesema sana. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kufanya anatakiwa kufanywa na kuacha anatakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم صل وسلم وبارك عليه
صلى الله عليه.
فحين قرب ومضي هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض وما فيهن بالترحيب.
صلى الله عليه.
وأمطار الجود الإلهي ولا للوجود تثيج.